Mambo ya kuzungumza na Watanzania. La kwanza, kama mlivyoona katika kurasa zetu za Simba, klabu ambayo itakayocheza na Simba siku ya Jumamosi tarehe 22 ni Vital'O ya Burundi. Inatoka katika mji wa Bujumbura. Ni klabu kubwa kuliko klabu yoyote pale Burundi. Itawasili siku ya Ijumaa saa 5 kwa ndege ya shirika la ndege la Air Tanzania. Yako mengi yanasema, why mmechukua timu kutoka Burundi? Why Burundi? Kwanza lazima tuiheshimu Burundi kama nchi, lakini tuiheshimu Vital'O kama klabu kubwa kabisa katika nchi ile. Vital'O ina historia kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati. Vital'O ishacheza mpaka Champions League kama Simba. Wachezaji wengi wakubwa wa Burundi wamepita Vital'O. Hawa waliokuja hapa wamekuwa matop scorer, kina Tambwe, kina Mavugo na wachezaji wengi wameshapeleka professional wengi Ulaya. Ni timu yenye washabiki wengi kuliko timu yoyote pale Burundi. Na Burundi kama Burundi, mnafahamu hata kocha wa nchi hii wa timu ya taifa anatoka Burundi. Of course tulifanya jitihada kubwa za kutafuta timu kutoka nchi nyingine, lakini mnafahamu situation ya kidunia ilivyo. Our first choice yetu, nikiwaambia mtashangaa, tulikuwa tunataka kucheza na National Ahli kwenye Simba Day, lakini corona, tumefanya jitihada zote za kawaida, imeshindikana. Hakutokeki. Kuna baadhi ya nchi nyingi hazitokeki, nyingine hata haziingiliki. Tukenda Zambia, tukenda mpaka West Africa, lakini hali ndio hivyo, imekataa mwaka huu. Hata kupata kucheza tu hiyo Simba Day mwaka huu ni kwa sababu Simba ina ushawishi mkubwa sana. Kuwapata tu wa Vital'O wenyewe ibidi tutumie nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wao Vital'O tunaamini kitakuwa kipimo kizuri, lakini itakuwa burudani kubwa uwanja wa Taifa. Kiufundi hiyo mechi watakuja kuzungumza wenyewe coaches wa timu zote mbili, lakini niwaambie kwamba Vital'O watawasili siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi. Shughuli za wiki ya Simba Champions Week zinaendelea kama mnavyofahamu. Leo tuna ile blood donation inaendelea mpaka kesho na siku ya Ijumaa yake, lakini pia kesho kama nilivyowaambia kwenye press ya mwanzo kwamba wachezaji wa klabu bingwa watakwenda pale Uhuru Mchanganyiko, shule ya Uhuru, kuzungumza pamoja na kupeleka kile ambacho tumejaliwa kama club, angalau kuchangia mahitaji ya ile shule ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo shughuli hizo zitafanyika kesho siku ya Ijumaa. Kutakuwa na press ya coaches wa timu zote mbili itakayofanyika uwanja wa Taifa saa 8 alasiri, coach wa Simba na coach wa Vital'O mara baada ya kuwasili kwa timu ya Vital'O, na timu zote mbili nadhani zita train pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, zitapishana kama tulivyofanya mwaka jana. Jumamosi ndio Kidile Mwali Kivika, yani ndio jambo letu wenyewe. Mechi itatanguliwa na burudani mbalimbali za wasanii mbalimbali. Watakuwepo Twanga Pepeta, The African Stars Band, Tundaman, Mwasiti, lakini kipekee safari hii atakuwepo mwenye mziki wake Afrika, Diamond plantnumz Mwamba. Nasib Abdul ataongozana au atashirikiana na wasanii ambao nimewataja, ataongoza ni kama concert hivi, kutakuwa na kama concert. Anakusudia kufanya dude fulani hajawahi kufanya kwenye medani zetu za kisoka. Na kwa kupitia hilo, kesho kwenye Radio Wasafi pale Wasafi FM asubuhi kutakuwa na jambo pale, very surprise, big surprise kwenu wanasimba wote kokote mlipo. Kuna big surprise pale kesho asubuhi, lakini niwaambie kwamba Nasib Abdul, Tundaman, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Milango tutafungua saa 2 asubuhi kwenye viwanja vyote viwili. Niliwaambia tutatumia viwanja viwili, Uhuru Stadium ambapo tutaweka big screens za washabiki kuona kokote utakapokaa pale uwanja Uhuru, utaona matukio yote na utapata moja kwa moja sound inayotokea Benjamin Mkapa. Kiingilio chake kule ni shilingi 2,000 na wachezaji pamoja na staff wa technical bench watakwenda Uhuru kwanza kupungia washabiki. Yaani wakati wanakuja watatumia uwanja wa Uhuru kwenda kusalimia washabiki waliokuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo licha ya kwamba utaangalia kupitia big screen, lakini utapata fursa ya kuwaona miamba kina Bwalya, kina Onyango, kina Mugalu. Hatujasajili kitoto, tumesajili wanaume ili kwenda kushinda ubingwa wa Tanzania tena, ngao ya jamii tena, federation tena, na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League. Our target ni semi final Champions League. Our target, narudia target, maana Waswahili nyewe kidogo mnapataga tabu kuelewa neno target. Naweza kusema Simba haidi kufika nusu. Target, malengo. Klabu yote kubwa lazima iwe na target. Kwa hiyo washabiki wale kwa kiingilio chao cha shilingi 2,000, licha ya kwamba wataona matukio yote kupitia hizo screens, lakini pia wachezaji wetu watakwenda kuwasalimia kabla ya kuja huku Benjamin Mkapa. Viingilio kwenye mechi hiyo mzunguko ni shilingi 7,000. Yaani unaona burudani, unamuona Mugalu Bwalya, unamwangalia Diamond plantnumz. Nirudie, unamwangalia Diamond plantnumz, Bwalya, Mugalu, Chama akichanganya, Miquissone akifenti kwa 7,000. Saba brothers, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na 40,000 VIPA. Narudia, 2,000 Uhuru Stadium, 7,000 mzunguko, 20,000 VIPC, 30,000 VIPB, 40,000 VIPA. Na kutakuwa na ticket za plantnumz 150,000, na package yetu naielewa, anaoipata huyo mshabiki anaokata tiketi ya plantnumz atapata jers na vikorombwezo vyake, atakuwa na kibegi chake kwanza, lakini atapata chakula na vinywaji akiwa pale uwanjani. Ataondoka na usafiri maalum unaoambatana escort ya polisi kutokea Serena Hotel Hili jambo tulilianza Simba, wenzetu kuna wakati walijaribu kuiga wakashindwa completely. Huwezi kulifanya hili kama una watu kama hawa ambao ni